Huu umeachwa katika asilimia ndogo. Ninyi ni mashahidi kwa sababu mko mpakani, watu wa Kinango, kazi inaendelea kwa kasi zaidi. Mama yuko kazini. Hata wale wanaoendelea kutubeza, wale wanaoendelea kumbeza mama, hawa watu tuwaombeeni tu, kwa sababu kazi inaonekana. Lakini mradi mwingine mkubwa ulikuwa ni ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme, nalo umekamilika. Tuliahidi 2020 kwamba tutahakikisha tunapeleka umeme kila palipo na kijiji. Nataka niwahakikishie asubuhi ya leo, jimbo la Magu lina vijiji 82 na mitaa 17. Ninaposimama mbele yenu leo, watu wa Kinango, niwaambie kwamba tumefanikiwa kupeleka umeme katika vijiji 81 na mitaa yake 17. Tunalo deni la kijiji kimoja, nacho ni kijiji kinachotoka kata ya Kahangala, kijiji cha Ijinga. Kijiji hiki ndio kinatudai, lakini niwaambie kwamba mipango ya kuvusha umeme kupitisha kwenye maji inafanyika mpaka sasa. Niwaombe kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu, inaendelea kutenda na itaendelea kutenda. Lakini katika nishati ya umeme tuliahidi kwamba kila palipo na kijiji tutapeleka umeme kupitia ilani yetu ninayoiuza leo hapa hadharani kwa wananchi wote. Tunaahidi 2025 kwenda 30, endapo serikali ya Chama cha Mapinduzi mtatupa nafasi tena ya kuongoza, tunakwenda kutoa umeme kwenye senta ya kijiji, tuendelee kusogeza kwenye vitongoji. Vitongoji oye! Nani kama CCM? Serikali ya Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kupitia ilani yetu hii nakubalika kwamba na kusema hakuna nyumba ya Mtanzania kwenda 30, hakuna nyumba ya mpiga kura wa nchi hii ambayo itakuwa inaonekana iko gizani. Tunatamani nyumba zote zipate umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukipata umeme, fursa zitakuwa zimefunguka. Tukipata umeme, wananchi mtakuwa mnajiajiri.